Nao maafisa wa afya serikali kuu wameanzisha uchunguzi kuhusu shehena ya zaidi ya tani 1,000 za sukari zilizonaswa na halmashauri ya ukusanyaji ushuru nchini KRA katika kaunti ya Mombasa. Kulingana na wakuu wa kampuni ya Mitchell Cotts Freight Kenya Limited, maafisa wa afya tayari wamechukua sampuli kwenye shehena hiyo ili kutoa mwelekeo kuhusu bidhaa hiyo. Mkurugenzi wa mipango katika kampuni hiyo James Rarieya, kumradhi, pia alipuuzilia mbali madai kwamba sukari hiyo tayari imepenya na kuingia katika maduka ya umma nchini. Kati ya makasha 46 ya sukari iliyoagizwa nchini kutoka Mauritius, 13 yanadaiwa kuharibika baada ya meli hiyo kuingia maji.
Ya melini. Unajua sasa contamination, unaweza kusema pia ni contamination. Kitu ambacho kilitushtua sana ni kwamba tunaambiwa kuna poisonous sugar na mambo mengine. Unajua hizi adjectives tunazitumia kiolela. So ni kumaanisha, unajua ilikuwa inaonekana kama mali ilitoka kule ilikotoka ikiwa mbaya, na hiyo ndio ambayo tulikuwa tunataka kuhakikishia kwamba hiyo mali ilipotoka kule ilikotoka ilikuwa tayari imeshathibitishwa kwamba ni mali safi, ni mali ambayo ikija hapa itafanyiwa the normal clearance na itoke, lakini ile meli ilipata shida.